Viongozi 300,000 wote, yani asilimia mpaka tunavyozungumza sasa hivi asilimia 97 viongozi wote wameanguliwa. Yani katika watu 800,000, fomu 300,000, karibu 270,000 zote hati zimekosewa, zina kasoro. Na katika fomu zote CCM wamejaza kwa matokeo ya gazeti moja la Uhuru litoka hivi karibuni, wamejaza labda viongozi 100,000 tu wanasema. Ndio kweli hakuna hata fomu moja iliyoharibika CCM. Kwa hivyo hili swala hata ukimwambia mtoto mdogo hata umemwandazima hatuamini. Ndio wamedhihirisha sisi hili swala limetupaisha sana, limetupa tumetufanya sisi tukubalike sana na tuaminike sana, na CCM wamejivunjia heshima kubwa sana na wamejiweka position mbaya sana kwa wananchi wa nchi. Sasa hizo ndio sababu za upande mmoja wa Chadema kwamba kwa nini tunasema tumejiamini, tulijiandaa vizuri na tulikuwa tunahakikisha tunaenda kushinda kwa kishindo, lakini kutokana na walivyoingua ikabidi sie hatuna budi tujitoe. Ndio maana nikatoa kauli yangu mwanzo kwamba sisi sio kwamba tumejitoa, sie tumelazimishwa tujitoe. Halafu eti leo Waziri Jafo anajidai kuandika kutangaza kwamba ati anashangaa. Unashangaa nini? We hili ulilitegemea, kwa sababu wewe unatumwa tu, wewe unatumika, Jafo unatumika kama robot, ikichezeshwa remote control na Magufuli wewe unacheza tu. Kwa hivyo sio kwamba hili CCM walilitegemea na walijua kama sisi tutajitoa. Kwa hivyo hilo ndio nataka kusema. Sasa twende upande wa pili. Kwa nini CCM asijiamini? Hata hivi karibuni Mheshimiwa Lugalo aliwahi kusema kwamba sasa hivi yupo tayari kutoa fomu, kutoa vibali kwa ajili ya mikutano. Sasa naambia Lugalo usipate tabu. Sasa hivi hatuna haja kufanya mikutano hadhara. Mikutano hadhara wanafanya ili kuwafanya watu kampeni, wakipenda chama chako na wakikataa chama cha upinzani. Sisi hatuna haja ya kampeni. Mheshimiwa Magufuli ameshatufanyia kampeni tosha, viongozi wa CCM ameshatufanyia kampeni tosha kwamba Watanzania waikatae CCM. Swala zima nitazungumza machache, lakini Watanzania wote nyinyi mashahidi kwamba namna gani CCM no, ni kwa wajibu wa serikali ilikopo madarakani, sio swala la kumsifu Magufuli. Sasa nyinyi mnaomsifu Magufuli, haya ndio eleza yote, mapungufu yote. Swala la ufisadi jibuni hilo kwanza. Swala la korosho jibuni hilo kwanza. Swala la watu kutokuongezewa mishahara kwa miaka 4 jibuni hilo kwanza. Kuna mambo mengi sana muyajibu, halafu baadaye ndio mumsifu Magufuli. Sisi tunatoa hoja, tunazungumza kwa hoja, tunazungumza kwa ushahidi. Ndio maana tunazungumza mchana kweupe mbele ya vyombo vya habari kwa sauti kubwa, kwa sababu tunazungumza vitu vya ushahidi kwa 100%, havipingiki, havikataliki. Sasa nyinyi mnawadanganya watu, mmezungumza, mmezoea propaganda CCM. Watanzania leo sio Watanzania wa zamani. Watanzania leo wanaojitambua, wanaojiamini. Kwa hivyo hizo ndio sababu za msingi zilizofanya CCM wawaengue viongozi wetu wote waliogombea katika nafasi za kata na vijiji na serikali za mitaa, wawaengue kwa sababu waliamini kwamba wakiruhusu, kama hawatawaengua, wakiruhusu tule uchaguzi ufanyike, basi CCM wameshindwa vibaya sana. Na hawakutoa nafasi kwa sababu wamewaengua. Baada ya kushakuengua maana yake nini? Sasa hata kampeni hazitofanyika. Hiyo hiyo wiki moja siku 7 tulikuwa tumejipanga sisi tungelifanya kampeni vizuri sana. Lakini sasa hata kampeni hatuna sababu ya kufanya. Unaenda kufanya kampeni nani wakati kiongozi wako kishaenguliwa? Kwa hivyo CCM hata hilo waliliogopa, walijua CCM Chadema akifanya kampeni viwanja vitafurika kwa hali mbaya sana, vitafurika kwa kiwango kikubwa sana, na wao watadhihirisha udhaifu wao utadhihirika. Kwa hivyo wametunyima hata nafasi za kufanya kampeni. Kwa hivyo haya nataka yadhihirike kwamba hii ndio sababu. Na hata Mheshimiwa Jafo aliwahi kutangaza wiki kama moja mbili zilizopita nyuma kwamba wananchi waliojiandikisha kupiga kura ni milioni 19 na laki 6 karibu kama hivi. Sisi kama uongozi wa Baraza la Wazee Taifa Chadema hatukushangaa hata kidogo kwa ile tathmini, kwa sababu sisi tulitegemea zaidi. Sisi Baraza la Wazee, kwa sababu sisi wenyewe tulishirika kikamilifu katika kukiimarisha na kujenga chama chetu. Sisi tulitegemea Chadema peke yake ingeandikisha watu zaidi ya milioni 20. Peke yake Chadema tungeandikisha zaidi ya watu milioni 20. Kwa hivyo watu milioni